Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Wa Manchester United nalipa pauni 110 tena kule kila mwaka wanaokata. Ni mshabiki, nalipia kadi. Wako wanachama lakini wako mashabiki. Kadi ile ukishakuwa nayo, licha ya kwamba umeichangia klabu yako, lakini utakuwa automatical wewe ni mteja wa benki ya Equity. Ni kadi ya Visa, Visa card. Kwenye ATM yoyote ile mzee, una shwa tum shwa tum shwa mipene inamwagika. Lakini tumeongeza kitu kwenye ile kadi. Ukiwa na kadi ya mshabiki wa Simba, jezi ya klabu ya Simba, ukinunua kwenye maduka ya UHL Romario, maduka yetu ambao wadhamini wetu wenza wanaosimamia na wanakuuza vifaa vya Simba, unapata punguzo la 15% kupitia ile kadi yako. Ukishakuwa nayo, ukienda kwenye yale maduka mzee, ukiswap kama jezi inauzwa 20,000, toa 15% ambao ni 1,000, elfu ngapi? 15% ni karibu 3,000. Tunakwenda mbali zaidi, tushaanza kuongea na makampuni tofauti tofauti yanayofanya biashara, supermarkets, petrol stations na makampuni mengine kwamba kuwe na punguzo. Let's say tunaweza tukakubaliana na kampuni ya mafuta kwamba kama lita moja inauzwa 2,400 ya petroli, kwa mwenye kadi ya Simba ya mshabiki atapata punguzo labda la 10%. Ndio tunapokwenda huko, na ndio wenzetu walioendelea wamefanya hivyo. Lakini tunakwenda ifike mahali kwenye mechi ambazo wanatumia milango hii ya kisasa kama uwanja wa Taifa pale, kwa mwenye kadi ile tunawasiliana na watu wa Selcoms na wizara, ukiswap pale unapata punguzo, au hata katika kununua ticket kupitia kwa mawakala hawa kwenye kampuni ya Selcoms. Na tutalifanya hivi. Management inaendelea kumaliza mazungumzo na baadhi ya hayo makampuni. Kwa hiyo mradi huu ni mradi mkubwa, ndio maana tuko na project manager wa mradi upande wa Equity na project manager wa mradi upande wa Simba. Hatuwezi kujiita next level wakati sisi na wao tunakuwa na klabu nyingine tunakuwa wote sawa tu katika mipango ya kiuchumi. Next level manake ni for everything, uwanjani na nje ya uwanja. Next level haiwezi kuwa kuwafunga tu, hapana. Next level mpaka economically lazima tuende huko. Kwa nini tunafanya hivi? Hakuna shaka yoyote Simba imeprove kwamba ndio yenye washabiki wengi kuliko klabu yote Tanzania, no doubt 110%, na hakuna mtu anaweza kabisha hilo. Kwa Tanzania sisi ndio the biggest club in the country, ndio klabu inayoingiza mashabiki wengi uwanjani. Kuna jamaa mmoja juzi kwa sababu sasa hivi mnafanya vizuri, nikamwambia usiongee kama huna statistics, nenda bodi ya ligi 2016-17 Yanga walikuwa mabingwa wa Tanzania, kawaulize statistics 2016-17 Timu gani iliingiza watu wengi viwanjani? Viwanja vya mikoa yote, usiende mkoa mmoja, yote. Maana walisema sasa hivi kwa sababu tunafanya vizuri, na nimerudi nyuma miaka mitatu wakati walipokuwa mabingwa. Waingereza wanasema no research, no data, you have no right to speak. Mauna takwimu, hujafanya utafiti, funga mdomo wako, nakwambia. Mimi naenda kwa data. Bodi ya ligi wana statistics. Sasa kama klabu ina mashabiki wengi, ukienda kwenye social media ndio kabisa, yani sisi tuko mbingu ya saba, wenzetu wako ardhi ya 300. Klabu zote. Na nikizungumzia Tanzania maana nazungumzia East Africa. Sasa why klabu hii yenye fan base kubwa inaacha ile fan base bila kupata faida? Yaani fan base inakaa tu inaishia kushangilia goli la Kahata au kumshangilia Erasto Nyoni. Hapana. Lazima ile fan base ilete returns kwa club na kwao wao wenyewe. Yaani win-win situation. Klabu ifaidike, lakini na mshabiki kwa klabu ya Simba afaidike. Kwa hiyo sisi kwenye management tutatumia vipawa vyetu alivyotujalia Mwenyezi Mungu, tutatumia ushawishi wetu aliotujalia Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba klabu inafaidika. Na jamaa mmoja juzi aliandika akasema, hawa wasemaji bwana wanasema, lakini mbona hawaleti impact ya kiuchumi? Kwanza tulifanya, Simba iliingiza mapato mengi sana mwaka jana kwenye Champions League, lakini tunakwenda sasa kwenye mradi. Huwezi kubaki kwa msemaji wa klabu alafu klabu yako haifaidiki kiuchumi, naishia kujimwambafai tu wewe mwenyewe. Mimi nawashukuru bodi na CEO kwa kuweza kutuamini kwenda kukamilisha jambo kubwa ambalo lakini lina faida nyingine kwa nchi, kodi itapatikana. Sasa huwezi kwenda Simba kweli ina fans wengi sana, over 15 millions, lakini kuwafikia kwa mwaka mmoja wote hawa ni ngumu sana. Sisi kwetu tunavyoviomba vyombo vya habari, huwa mnalaumu vilabu havijaendelea miaka 80 bado viko nyuma, vina viwanja. Kiwanja kwanza cha mazoezi tayari tunacho. This is the next level. Yes. Management proper ya klabu ipo next level, lakini lazima sasa twende mbali zaidi. Transformation tushafanya, tunakamilisha tu asilimia chache zilizobaki, lakini tunakwenda mbali zaidi. Washabiki waichangie klabu yao. National Ahly, Nadi Zamalek, Raja Casablanca, Mamelodi Sundowns na clubs nyingine kubwa za Afrika ambazo ndio tunataka kwenda kushindana nazo. Wenzetu wanatumia mifumo ya washabiki wao, licha ya kununua jezi, kununua scarves na kitu kingine, lakini kuichangia klabu yao kwa mifumo kama hii. Yako maswali yanaulizwa, zile kadi mbona hazijaandikwa Simba fans card, imeandikwa Simba debit card. Guys, mradi ule tumeingia sisi na Equity Bank. Ni mshaikuona wapi kadi ya benki inakuwa inaandikwa fans? Haipo duniani, haipo. Ile faida ya mojawapo ya ile kadi ambayo ndio siku qualify kuwa mwanachama wa Simba.
Bila kuwa na kadi ya mshabiki wa Simba kwanza. Ili uwe mwanachama wa Simba lazima kwanza uwe na kadi ya mshabiki wa Simba ambayo sisi na Equity tunakwenda kuwakabidhi Watanzania. Na faida ya kuwa mwanachama wa Simba ni una hisa katika klabu ya Simba. Si mnanielewa vizuri? Labda nirudie vizuri kwa utaratibu. Simba sasa hivi iko katika mfumo wa hisa. 49% anazo mwekezaji, 51% ni mali ya wanachama. Katika zile 51%, 10% wanachama tayari wanazo zao, yaani tushagawana na mie nimo na kila mwanachama. Zile 40% zile na moja zitauzwa kwa kadri wanachama watakavyoamua, lakini ili upate haki ya kununua ni lazima uqualify kuwa mwanachama wa Simba, na ili uqualify kuwa mwanachama wa Simba ni lazima